Habari habari guys, mnaweza kuona hiyo nyumba hiyo ni sehemu ya garage. Jirani alikuwa anapita kwenye nyumba ya jirani yake, na jirani jamani, uwanja umekaa vibaya, ngoja niufute. Mbona haufutiki? Haufutiki. Haya, huyo jirani yake alikuwa anapita hapo. Sasa akashangaa kwenye garage, anaona taa zinawaka zinazima, yani taa ina flick. Unajua ile taa ikiwa na flick, taa ikiwa inataka kuungua, mnajua ile. Sasa kwa mtu wa kawaida anaweza alihisi labda au taa inataka kuungua, labda waliondoka wakasahau taa inafanya nini, inawaka kwenye garage, walisahau kuzima. Lakini alipoendelea kuangalia akawa anaona kuna kitu kama mtu, kuna kama kichwa pale kina move faster, yani kama vile ni kitu kama ni mnyama kama sijui ni nini kina move fast, alafu taa ina flick. Mnaweza kuona hapo juu jamani. Na huyu jirani anajua kabisa kwamba hawa jirani zake wamesafiri, wameenda vacation, wameenda state nyingine. Inakuwaje hapo ndani na nyumba walifunga, hamna mtu ndani? So kwa yeye akili yake akawa anawaza labda ni intruder, ni mtu tu labda anataka kuja kurob, kufanya nini, kuiba. Akahisi tu ni mwizi, ni kibaka anakuja kuiba. Lakini kuna kitu akawa akielewi, anasema kwa nini taa inakuwa ina flick afu huyo mtu ana move faster, yani hivyo ana move faster. So akawa amerekodi video kama ushahidi, akapiga simu polisi. Polisi wakawatafuta wale wenye ile nyumba. Wale wenye ile nyumba wakasema sisi hamna mtu hapo, tumeondoka, tumesafiri, labda tu muingie. Wakawaruhusu askari waingie waangalie ni nani ambaye yuko humo kwenye nyumba yao. Askari wameingia, wametafuta kila kona, hawaoni mtu na nyumba imefungwa. Yani wanasema there is no sign of break in au nini, hamna mlango uliofungu, hamna mlango uliobomolewa wala dirisha wala nini, kila kitu kiko sawa, hamna kitu kilichoibiwa. Mpaka huko kwenye garage hamna kitu ambacho kimekaa vibaya, kila kitu kimekaa kama walivyoviacha. Lakini ndo kuna mtu ana move hivyo na taa ina flick, na wakienda huko ndani huyo mtu hawamuoni, hawaoni chochote. Jamani, wewe unahisi ni kitu gani? Unahisi ni kitu gani kimeingia kwenye nyumba? Kwa sababu kuna watu wanasema eti nyumba sometimes ikibaki empty muda mrefu, kuna spirits zinakuwa zinaingia, zina occupy hiyo nyumba. Sasa sijui ni kweli